Mtakumbuka mwaka jana mwezi wa 8 tulikuwa na mashindano makubwa sana ya vijana ambayo yalihusisha jumla ya timu 40 kutoka maeneo mbalimbali ndani ya nchi ya Tanzania. Mashindano haya ambayo tuliapa jina la mheshimiwa au nimuite hayati kwa sasa Mwalimu Alex Kashasha, ambapo yalikuwa yanaenda kwa jina la Kashasha Youth Tournament. Yalifanyika mwezi wa 8 mwaka jana, na dhamira kubwa ya kuweka mashindano haya basi ni kuenzi mchango mkubwa wa Mwalimu Kashasha katika maendeleo ya soka, kwanza katika taasisi yetu ya Fountain Gate, lakini zaidi katika nchi hii ya Tanzania. Wote tutakubaliana kwamba Mwalimu Kashasha alikuwa ni nguzo muhimu sana katika kuona ni namna gani ambavyo tunaweza kuweza kufikia mafanikio ya kimpira kama nchi, lakini mafanikio ya kimpira kama Fountain Gate Academy. Kwa kuliona hilo basi tulikubaliana kwa pamoja sisi kuanzisha mashindano hayo makubwa. Sasa leo natangaza rasmi kuanza kwa msimu mpya wa mashindano haya ya Kashasha Youth Tournament ambayo kwa mwaka huu 2023 sasa yamepandishwa hadhi na sasa tunayapa hadhi ya kuwa mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tunayaita Kashasha Youth International Tournament. Kwa nini tumeyapa hadhi hii ya kimataifa? Mtakumbuka kwamba kwa siku za karibuni tumekuwa na uhusiano mkubwa sana na timu mbalimbali kutoka nje ya Tanzania, akademi mbalimbali, lakini shule mbalimbali zinazojihusisha na masuala ya soka katika mashindano makubwa yale ya mabinti, mashindano ambayo utakumbuka timu yetu ya mabinti ya Fountain Gate Sekondari iliweza kuwa mabingwa wa kwanza wa Afrika wa mashindano ya chini ya miaka 15. Kwa sababu hiyo maanake tulipata wasaa wa kukutana na timu mbalimbali, wamiliki wa shule mbalimbali, na sasa sisi tukatumia fursa ile kuwaalika katika mashindano yetu ili ikawe fursa kwa vijana wa Kitanzania, ikawe jukwaa kwa vijana mbalimbali wa kutoka ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kwa mwaka huu 2023 sasa ni rasmi mashindano haya yatakuwa ni ya kimataifa kwa sababu tutahusisha na vilabu au timu mbalimbali ambazo zinatoka nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kwa sasa jina litakuwa ni Kashasha Youth International Tournament. Mtakumbuka mwaka jana kama tulivyosema mashindano yalifanyika mwezi wa 8, lakini kwa mwaka huu kuna utofauti kidogo kutokana na ratiba za shule. Kwa hiyo mashindano haya yatafanyika mnamo mwezi wa 6 tarehe 8 mpaka 11. Hii itakuwa ni baada ya kipindi cha kufunga shule. Basi katika wakati wa likizo vijana wanapata jukwaa la kuonyesha vipaji vyao. Kwa hiyo mashindano yatakuwa tarehe 8 mpaka 11, yatachezeka hapa mkoani Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania, lakini yatachezeka katika viwanja vya Fountain Gate Arena, uwanja ambao una hadhi kubwa. Mtakubaliana na mimi kwamba uwanja huu sasa unaweza kuchezeka mpaka usiku. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza mashindano haya pamoja na mambo mengine, basi ule ukimataifa utaonekana kwa sababu yataenda kuchezeka mpaka mida ya usiku. Kwa hiyo pamoja na uwanja wa Fountain Gate Arena, basi tutahusisha pia na viwanja ambavyo vinatuzunguka ndani ya mkoa wa Dodoma ili kutoa fursa ya kutangaza maeneo yetu mbalimbali ambayo yako ndani ya mkoa wa Dodoma. Lakini zaidi tumehusisha mataifa ambayo yanatuzunguka katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, lakini pia tumeenda mbali zaidi na kualika wenzetu wa maeneo mbalimbali. Wale mabinti kipindi wamecheza mashindano walifanya kazi kubwa ya kufanya ubalozi wa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kwa sababu ya ubalozi ule walioufanya, timu nyingi zinatamani kuja kuona Tanzania hasa kuna vipaji vya namna gani. Kwa hiyo na sisi tumewaalika mataifa mbalimbali kuweza kuungana nao, na mara ambapo watakuwa wanathibitisha kufika, basi tutakuwa tunawatangaza kwa kadri ambavyo wanakuwa wanatoa taarifa ya ujio wao. Lakini mashindano ni mwezi wa 6 tarehe 8 mpaka 11. Lakini mashindano yetu yanakuwaga ya tofauti. Kama mnavyofahamu sisi kama Fountain Gate huwa tunapenda kujitofautisha katika mambo mengi. Basi mojawapo ni kwamba ndani ya mashindano haya pia tunatumia wasaa huo huo wa siku ambazo tunakuwa na vijana pamoja na walimu wao, basi tunatoa semina fupi ambazo zinawasaidia katika masuala mbalimbali. Kwa mfano mwaka huu tumewaandalia Semina ya masuala ya afya, na tayari tumesha tafuta wataalamu ambao watatusaidia kutoa afya ya wanamichezo, semina ya afya ya wanamichezo katika mashindano haya. Lakini pia tunatoa semina ya vyakula kwa wanamichezo, kwa maana ya nutrition ni kipengele muhimu sana katika kuona namna gani tunaweza tukawasaidia vijana wa Kitanzania. Lakini zaidi basi tutaangazia pia masuala ya sheria kama ambavyo tumekuwa tunafanya kila mwaka kwa kualika wenzetu kutoka katika shirikisho la waamuzi. Basi waamuzi wanakuja na kutupatia elimu kuhusiana na masuala ya sheria, kwa sababu kila mwaka mpira unaendelea kukua na kubadilika. Lakini pamoja na semina hizo, basi kwa sababu tumesema ni jukwaa la vijana, tumealika mawakala kutoka ndani na nje ya nchi waweze kuungana nasi katika siku hizo za mashindano, na kwa kupitia hiyo maana yake waweze kuona vijana ambao wanaweza wakawaendeleza. Kwa hiyo hii ni fursa, kama kijana yupo katika timu fulani, ni nafasi kwake sasa kuona kwamba hii ni fursa yangu kubwa ya mimi kwenda kuonyesha kipaji changu, na pengine huwezi jua anaweza akafanikiwa kupitia hapo. Tumeshuhudia hivi karibuni mpira ukiwalipa vijana wengi sana, na timu nyingi za Kiafrika zimeanza kuwaamini vijana katika timu zao. Kwa hiyo ni nafasi sasa ya kuwapa fursa, kuwapa jukwaa waweze kuonekana. Na kwa haraka haraka tutakuwa na Bwana Alan Nixon ambaye pamoja na mambo mengine ya kutoa elimu kwa makocha, lakini pia Alan Nixon huyu tutahusiana naye moja kwa moja katika kung'amua vipaji vile ambavyo vitakuwepo katika mashindano. Mkumbuke kwamba sisi hii ni shule ya vipaji, kwa hiyo hata vijana ambao wataonyesha uwezo mzuri pia wana nafasi ya moja kwa moja hapa Fountain Gate Academy pamoja na vituo na shule nyingine ambazo tutakuwa tumezialika. Alan Nixon ni mchezaji wa zamani wa Liverpool, wote tutakumbuka, na sasa hivi anafanya kazi kubwa katika kufundisha masuala ya soka, lakini zaidi kutambua na kuendeleza vipaji vya vijana hawa wa kiume pamoja na wa kike. Kwa hiyo sisi tumeweka jukwaa kwa ajili ya watu kama hao kuweza kuonyesha uwezo wao mkubwa katika kufanya yote haya kuwasaidia vijana wa Kitanzania. Sisi tumeamua kuchukua shughuli hiyo ya kumfunga paka kengere, kuhakikisha kwamba vijana wanafikia malengo yao makubwa ambayo wamekuwa wanayakusudia wakati wote.